الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ابن آدم تزود من حياتك للمعاد، وقم لله واجمع خير زاد، ولا تركن إلى الدنيا كثيرا فإن المال يجمع للنفاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ Ibn Adam, katika kipindi ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa mimi na wewe tumo ndani ya kipindi hicho, tuna pumzi zetu bado zinatweta. Wataalamu waliosomea mambo ya dini wanatoa matangazo kuambia viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wanawaambia nini? Wanachoambia wataalamu hawa ni wale wenye kuishi katika dunia hii wawe makini. Wanachokizungumza wanasema, Ibn Adam, tazawad min hayatika lilmaadi, chukua zawadi yako ewe mwanadamu kwa ajili ya safari ambayo imekukabili mbele, hususan katika kipindi hichi ambacho lau kila katika kipindi ambacho lau ulingelitolewa tangazo kuambiwa nani? Li ahli alquburi, kuambia watu ambao walikuwa kama sisi wanaishi katika ulimwengu huu, wamo ndani ya makaburi. Lau pangalitolewa tangazo pakasema kuambiwa wao, tamannau, hebu watu mlioko ndani ya makaburi tamanini jambo, latamannau, wallahi wangalitamania yauman min Ramadana, siku moja katika mwezi wa Ramadhani, wangalitamania siku moja tu, lau lingelitolea tangazo kuambiwa wao. Maneno haya yanawafikiana na yale maneno aliyoyatamka nabii wa umma huu aliposema, lau taalamu ummati, yalaiti umati wangu ungelifahamu. Ufahamu wa uhakika, sio ule ufahamu wa kibubusa sukuma twende, hapana. Wangalifahamu ufahamu wa kina, ma fi Ramadana, zile faida ukitoa mbali zile sumu ambazo Mwenyezi Mungu anazitoa katika kiwiliwili cha binadamu wakati anapofunga. Wachilia mbali hayo, wangalijua umati wangu yaliyomo ndani ya mwezi huu, latamannau, basi wangalitamani antakuna sana, kuwa mwaka mzima kulluha Ramadana, wende hali ya kuwa wao wamo ndani ya saum.
Basi watu waliomo ndani ya makaburi, lau lingelitolewa tangazo tamanini, basi wangali tamania yauman min Ramadhana, siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, lakini hiyo ni muhali kwao. Basi wataalamu wa dini wakwambia, Ibn Adam, tazawad min hayatika lilmaadi, kabla ya kuondoka kuenda nyumbani, leo umebahatika kuingia katika sehemu ambayo Al-Imamu Al-Qurtubi, mwanachuoni Al-Imamu Al-Qurtubi ametamka maneno, idha stamaa al-abidu, wakati mja amekaa kitako anasikiliza, ila kitabillahi, anasikiliza maneno yanayotoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Taala aliyemtukufu. Mja amekaa kitako anasikiliza kalam Allahi, maneno ya Mwenyezi Mungu, wa ila sunnati rasulihi. Mwanadamu anapokaa kitako akasikiliza mwenendo, mafunzo ya mtume ummati huu, rehema za Allah zimwendee na amani pia, biniyatin sadiqatin, kwa makusudio ya kabisa kwamba yeye anataka akafanikiwe mbele ya Mola wake, na malakul mauti atakapomsikia akiulizwa mtume wako ni nani, aweze kutoa jawabu iliyo sahihi. Basi atakaposikiliza kwa nia iliyo nzuri kwamba yeye hataki ugomvi na Mola wake, anachotaka kwamba yeye akitoka katika ulimwengu huu aambiwe na Mwenyezi Mungu, udkhuli abwaba aljanna, ingieni katika milango ya pepo, bisalamin aminin, kwa amani mkiwa wenyewe mumepewa. Hataki ugomvi, anasikiliza kwa nia ambayo nzuri sana. Hasikilizi kwamba yeye tena baadaye awe ni mbishanaji na watu, aonekane yeye ndo msomi. Hakuna nia hiyo, nia yake kwamba anaweka na makusudio yaliyo mazuri sana. Ala ma yajib, ala ma yuhibbu Allahu, makusudio ambayo Mwenyezi Mungu anapenda makusudio hayo kwa mja wake. Mja wangu ametoka nyumbani, ameenda pahala msikitini, akasikiliza maneno yangu, akasikiliza maneno ya mtume wangu kwa nia iliyo nzuri na makusudio yaliyo mazuri, kwa hakika mimi ninapenda. Basi Mwenyezi Mungu alivyo afhamahu, akiondoka pale mja yule, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama yuhibbu au kama yajibu, kama inavyostahiki kwamba mja huyu amesikiliza kwa makini, Mwenyezi Mungu anamuondoa na kitu pale, hamuondoi kama wale wengine. Madha qala anifa, ndo mtume wenu amezungumza habari gani? Na alikuwepo ndani ya kikao, lakini mwili wake ndo uliokuwepo, akili yake imekuwa ni absent mind, hayupo kabisa kabisa kiakili na kimawazo. Mjumbe Mwenyezi Mungu anatoa aya pale, anatoa darsa, wao wapo, lakini wakitoka nje wanauliza waweza wao, madha qala anifa, ndo mtume wenu amezungumza jambo gani hivi punde? Basi anakuwa hana makusudio hayo. Akiwa na makusudio mazuri, Mwenyezi Mungu lazima anakuondosha katika darsa, lazima akuondoshe na jambo, huondoki mtupu hata siku moja. Isitoshe, wajaala fi qalbihi, Imamu al-Qurtubi anaendelea kusema, na Mwenyezi Mungu anajalia ndani ya moyo wake akiondoka pale nuran, Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake kuna nuru maalum, anaondoka nayo. Hii ni itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo basi wataalamu waliotambua hasa mafunzo ya mjumbe Mwenyezi Mungu wanaeleza kwamba tazawwad min hayatika, ewe ndugu Muislamu, hujui baadaye kuwa utaingia kwenye Ramadhani nyingine. Ramadhani hii pumzi zako ulizokuwa nazo, chukua hakiba ikakusaidia mbele ya Mola wako. Wa lillahi, na simama sawasawa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, usiingie katika mwezi wa Ramadhani kama wanavyoingia wengine, kama wanavyoabudia Ramadhani. Hawaabudia bali wanaabudia Ramadhani. Jopo lote la watu kuingia msikitini kwa wingi, hasa katika muda karibu na magharibi pale misikiti inafora mpaka nje. Lakini je, Baada ya kumalizika Ramadhani hiyo, jopo lile lote linakatika, wanabakia watu wawili watatu. Na wewe ndugu Muislamu usiwe hivyo. Qum lillahi, simama sawa sawa, si kwa ajili ya fulani apate kujua habari zako, wala si kwa ajili ya fulani apate kukuona kwamba wewe ni mtu mzuri katika mambo ya dini. Hapana. Wa qum lillahi, nasimama sawa sawa kwenye sheria Mwenyezi Mungu, usimtazame mtu machoni katika jambo hilo. Wajma khaira zadin, na badala yake kusanya bora ya akiba, bora ya zawadi ambazo utaondoka nazo, utakwenda nazo kwa Mola wako. Wala tarkan ila dunya kathiran, wala usijitumbukize katika ulimwengu huu kwa sana, ukaona fulani amerudi Dubai juzi na biashara zake sasa hivi kila mwanamke anamkodolea macho yeye, kwa sababu nayo nyumba nzuri, mali anazo, na kupeleka posha ya kubalika. Wanakusanya kwa ajili ya kumalizika, yujmau linafadi, wanakusanya kwa ajili ya kumalizika mali hizo. Atarda an takuna rafiqa qaumin, hivi Muislamu kwa akili yako unaridhika wewe, watu wanaondoka na mizigo yao, wewe umeandamana nao, ni rafiki wao. Atarda an takuna rafiqa qaumin, unaridhika wewe ni rafiki wa watu, lahum zadun, wanaondoka nchi fulani kwenda katika pahala fulani kisafari, lakini wao akili zao ziko barabara, zimetimia. Walipoondoka wakaondoka watu wamefungasha vifurushi vyao, kila unamtupia macho mambo yamemuelemea, mzigo umemuelemea, wa sababu wapi anakwenda kwa Mola wake. Wa anta bighairi zadin, na wewe unakwenda mwepo huna lako jambo, pepe kabisa kabisa. Hata katika mwezi wa Ramadhani basi inafika wakati Muislamu anacheza karata, basi inafika wakati Muislamu wanaume wanaoana ndani ya mwezi wa Ramadhani, inafika wakati ndani ya muda huu uliokuwa nao umekaa kitako kwenye nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna wengine sasa hivi wanacheza kera, basi kuna wengine sasa hivi wanacheza mabao, basi kuna wengine sasa hivi wanaangalia television, mipira, Simba na Yanga, wanazungumza nini, nani atafungwa leo. Na wakati mwingine watu wako kwenye qiyamu layl wao. Basi innahu suqun, ama kweli mwezi huu ni soko qama, lilosimama kwa muda fulani, watu kila mmoja akawa anapeleka bidhaa yake, kwa sababu ni kipindi ambacho bidhaa zinatoka sana. Thumma nfadda, ikisha baada ya msiku kupita soko ikawa matokeo yake amepata faida yule ambaye amepata faida, wa khasira fihi man khasira, na amekula khasara yule ambaye amekula khasara. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadan rasulullah. Mtume huyu Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza sema, laqad ja'akum rasulun, nyewe wanadamu nyewe mfahamu kwamba mambo haya sio bure hivyo, ni kwamba amekujilieni mjumbe min anfusikum, ambaye anatokana na nafsi zenu, binadamu mwenzenu, sio jiti wala jini wala malaika wala kitu chingine. Amekuleteni binadamu ambaye mtakuwa na uhusiano naye, kama ni lugha mtaweza kumuelewa, na pia maingiliano, pia mchanganyiko, mtaweza kuchanganyika naye katika hali zenu.
Min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yalikuwa ni mzigo mkubwa kwake yeye na kutabisheni. Tena harisun alaikum, alikuwa na pupwa na bidii kwa ajili ya kwamba nyinyi mumpate faida, musende kuangamia. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, na kwa waliomkubali waumini alikuwa na sifa mbili kapewa katika sifa za Mwenyezi Mungu, alikuwa mpole, alafu alikuwa na huruma nyingi sana. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurasa alaqida, enyi ndugu Waislamu, innakum alana qad adallakum shahrun, nyinyi kwa hakika sasa hivi umekufikieni mwezi ambao sufidat fihi shayatinu, mashetani wale magwiji wametiwa kwenye vigunzo, wamezuiliwa, Mwenyezi Mungu amewatia vitanzi kwa namna hiyo. Fala yasiluna, hawawezi kufika kabisa, ila ma yudilluna bihi ibadallahi salihina, kwenye yale ambayo wanawapoteza viumba Mwenyezi Mungu waliowema. Vile vishawishi vingi Mwenyezi Mungu anavizuia, mashetani wanakuwa hawafikii katika mambo hayo. Ndiyo maana utaona jopo jingi la binadamu lajitumbukiza kwenye buyutillah, misikitini. Ndiyo maana jopo jingi la Waislamu kwa mwezi huu utaona mtu anayesoma Qur'ani al-Karim. Ndiyo maana roho mbaya katika mwezi huu zinatoweka kabisa kabisa. Mtu anachukua tende yake anakuja kuweka kambi msikitini, anamsubiri mtu wa mwanzo kabisa, naomba unikubalie hii angalau kwa leo, fungua kwa tende yangu hii. Anafanya hivyo mtu kwa sababu gani? Kwa sababu inna shayatina sufidat, mashetani wametiwa kitanzi. Kwa hivyo ilivyokuwa ni hayo, tuzungumzie kidogo mnasaba wa mwezi huu, ingawa tumechelewa kidogo, lakini insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaenda pale ambapo Allah ametuafikisha. Na ujijue ewe ndugu Muislamu, ujijue hapa ulipo madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, umeingia kwenye chuo maalum. Na kwa yule ambaye amekaa vibaya, kama anakubali kusikiliza darasa hii, naomba akae vizuri, na kama hapendi, kuna haja gani? Waman yu'rid an dhikri rabbih, na kwa yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu watakaoonyesha dharau mpaka kwenye kikao kinachozungumzwa kinatoka kwa nani? Allahu rafi'u samai. Kwa hiyo ukishamdharau yule mtoaji wa amri, hata kile kinachozungumzwa utakidharau vile vile. Na alama ya kukidharau ni kukaa ovyo pale ambapo kinazungumzwa kitu hicho kabisa kabisa. Hapa umeingia kwenye moja katika university ambayo iliyoandikwa bango lake, ukifungua limeandikwaje? Limeandikwa famani hitada, yoyote ambaye ataongoka akapata akafuata mwelekeo ulio mzuri, fa innama yahtadi li nafsihi, ajijue kwamba anaokoka kwa ajili ya nafsi yake, anaielekeza nafsi yake kwenye mambo ya kheri. Waman dhalla, na yoyote atakayeona chochote si lolote maneno ya Mwenyezi Mungu, si chochote si lolote maneno ya Mtume, akapotea, fa innama yadhillu alaiha, huyo anapotea kwa ajili ya nafsi yake. Ni Surat Yunus aya nambari 108. Tuangalie mwezi huu walivyouzungumza wataalamu, ili na wewe sasa unapoingia katika mwezi huu, kama masiku mawili matatu umefanya uharibifu, basi utajiweka sawa katika masiku yaliyobakia. Palisema na wataalamu, ashuhuru, hii miezi hii 12, hii miezi 12, wataalamu walivyozungumza wa dini, kamathali auladi Yaqub alayhi salam, kama vile unavyowaona Unavyoona historia ya watoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu Yaqub walikuwa 12. Wa shahru Ramadhana, na kuhusu mwezi huu wa Ramadhani, baina shuhuri, kati ya miezi mengine, kayusufa baina ikhwatihi, kama Nabii Yusuf kwa ndugu zake, ndivyo ulivyo mwezi wa Ramadhani alkarim. Fakama anna Yusufa ahabbu alauladi, na kama unavyomuona Yusuf, ukiisoma ile sura yenyewe utamwona Yusuf ahabbu alauladi, ni mtoto mwenye kupendeza zaidi, ila Yaquba, kwa baba yake Yaqub. Kadhalika pia vile vile Ramadhanu, mwezi wa Ramadhani huu ahabbu shuhuri, ni mwezi wenye kupendeza zaidi, ila allami lghuyub, kwa yule mjuzi wa siri ambaye ni Allahu. In kana fi Yusufa, ikiwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf, min alhilmi walafwi, kuna upole na huruma nyingi na kusamehe, ma ghamara jafahum hina qala, huruma ambazo ziliziba kabisa kabisa kidomodomo cha kaka zao, roho mbaya zote walizokuwa nazo. Nabii Yusuf aliona kwamba mna neno. Qala, alisema kuambia wao, la tathriba alaikum alyawma, hakuna neno, hakuna lolote ambalo mimi labda nitakumbushia mmenitumbukiza kwenye kisima nikakosana mimi na baba yangu kwa muda wa miaka 40. Hakuna mambo ya kusimulia hivyo, wala sitosimulia jambo jingine lolote kutokana na yote mlioyafanya kupitia kwangu mimi na hata kakangu vile vile. La tathriba alaikum alyawma fakadhalika shahru ramadana, basi namna hiyo pia vile vile mwezi huu wa Ramadhani, minarraafati, kuna kuoneana huruma, walbarakati, na ndani yake mna baraka nyingi, wannaamati, na ndani yake mna neema nyingi, walkhairati, na ndani yake pia mna kheri nyingi sana, walatqi minan nari, na pia jambo jingine ndani ya mwezi huu mnakuwachwa huru na moto kwa wale watakaokubali kufuata masharti yake. Walghufrani, pia ndani ya mwezi huu kunapatikana msamaha min almalaki alqahar, kutoka kwa ule mfalme mteza nguvu, ma yaghlibu jamiu shuhur, msamaha ambao mwezi huu unashinda miezi yote, msamaha ambao unapatikana ndani ya mwezi huu. Jaa ikhwatu Yusuf, walikuja watoto wa ndugu zake au kaka zake Nabii Yusuf, mu'tamidina alaihi, wakimkusudia nabii huyo, fi saddil khalal, katika kuziba mapengo walomkosea, dosari walizozifanya, wa izahati alilal, na pia kuziba zile dosari na aibu walizozifanya, baada an kanu khataya, baada ya kuwa walikuwa na makosa makubwa. Fa ahsana lahum linzal, Nabii Yusuf alichokifanya yeye akawafanyia makaribisho yaliyo mazuri, akawakaribisha vizuri. Wa aslaha lahum alahwala, na hata hali zao akazitengeneza, baada ya kuwa walikutwa na ukame mkubwa sana, wakamfata kule kule Misri. Walitoka za Usham, washamfanyia uovu, lakini wakamfata kule kule Misri. Nabii Yusuf akaziba yote kwa hakika, akazitengeneza hali zao. Waballaghahum ghayata al-amal, na akawafikishia matumaini makubwa sana. Wa at'amahum fil ju'i, na akawalisha katika mambo waliokuwa nayo ya njaa. Wa adhina lahum fil rujui, na hakuwakabasa hivyo kwa kuwa tayari yeshakuwa ni mtawala pale pahala, awatie kitanzi, awatie kwenye gereza. Hapana, aliwaruhusu rudini nyumbani. Waqala lifityanihi, akaambia watumishi wake, hebu ij'alu bidaatahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha, hizi thamani za bidhaa zao walizoleta, wamekuja kuchukua chakula hapa, Wamekuja na kiasi fulani cha pesa, wawekeni chakula cha kuwatosha wao, na halafu fedha zao ziingizeni kwenye vyombo vyao kwa siri, wasijue, wasikuoneni kabisa. Watakapofika akigundua hilo, waone kwamba huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu kweli, mfalme huyu kwa hakika ni mfalme mzuri sana. Watarudi baadaye, na akaambia, naomba mletee kaka yenu wa baba mmoja. Fasadda alwahidu khalala, mtu mmoja akaweza kuziba mapengo ahada ashara ya watu 12. Kadhalika Ramadhanu, namna kama hiyo ndivyo ulivyo mwezi wa Ramadhani. Wahidun, huu ni mwezi mmoja. Washuhuru, na miezi iliyobakia ahada ashara na washuhuru, na miezi kawaida ni ahada ashari, ni 12, lakini mwezi mmoja umekuja kuziba mapengo yote. Hata Rabbul Izza, mpaka Mwenyezi Mungu Mola mtukufu akasema kullu amali ibni adama lahu, matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni yake yeye, illa saum au illa siyam kwa riwaya nyingine, isipokuwa funga, fa innahu li, funga ni yangu mwenyewe, wa ana ajizi bihi, na mimi ndo nitakayekamata mamlaka ya kumlipa mfungaji. Na ndiyo maana hata harufu alkariha, harufu mbaya inayotoka mdomoni, fa innaha mahbubatun, hakika mbele ya Mwenyezi Mungu harufu hiyo inapendeza, liannaha, kwa sababu harufu hiyo nashaat au nushiat bila ibada, imeanzisha chimbuko lake katika jambo la ibada. Ndiyo maana ikawa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko hata mafuta ya miski unavyoyaona vile yalivyo. Umekaa na mwenzako anaona tabu, anakamata pua kwa sababu hujasuaki muda mrefu wala hujasukutua, kinywa kinanuka, lakini kumbe ile amama Allah inapendeza zaidi. Basi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa upande wa watoto wa kaka zake Nabii Yusuf walivyokuwa 12, basi kadhalika na mwezi 12 ilivyo, na Nabii Yusuf alikuja kuziba mapengo ya kaka zake wote, na hakadha mwezi wa Ramadhani pia vile vile unaziba kabisa, unafukia fukia mashimo yote uliokosea. Wa fi a'malina, na tusijidanganye enyi ndugu Waislamu, katika matendo yetu halal, wallahi kuna mapengo mengi mno kabisa kabisa. Hiyo sala wenyewe tu tunavyoiswali sukuma twende ondoa njiani, kwa sababu klabu inakusubiri kule, kwa sababu karata inakusubiri. Ushamwambia mwenzako kwanza, ninaenda kuswali mimi, nikirejea taonana, tajuana nani katika mchezo huu ni kingi, nani atakuwa ni seti katika mchezo huu. Ushamwambia mwenzako. Basi mwezi huu kwa hakika unaziba mapengo, na matendo yetu kwa hakika yana mapengo mengi sana. Wayarju al-abdu, na mja anatarajia an yatalafa fi shahri ramadana, kuzibaziba katika mwezi huu wa Ramadhani, fi ma farrata fihi, yale ambayo amechafua ameharibu, fi sairi shuhuri, katika miezi mingine iliyopita. Tayib. Kana liyaquba, kulikuwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Yaqub, ahada ashara waladan dhukuran, wote walikuwa ni wanaume, baina yadaihi hadhirina, wakiwa wako pale mbele yake. Yandhuru ilaihim wa yarahum, anawaangalia na anawaona. Wayattaliu ala ahwalihim, na anaangalia hali zao zilivyo. Wama yabdu min fialihim, na hata vile vinavyojitokeza katika vitendo vyao. Falam yartadda basaruhu, basi macho yake hayakurudi. Anawaona watoto wake pale, lakini macho yake yalipopiga weupe, lam yartad, hayakurudi kabisa katika hali yake. Bishaiin min thiyabihi, kwa chochote katika nguo zao anazowaona amevaa.
Wartadda, na macho yake biquwati man la yaghfalu wala yanamu, yakaja yakarudi katika hali yake, biqamisi Yusufa alayhi salam, akawa anaona kwa kupitia kanzu ya nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf. Na aliambia kaka zake, idhhab biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii ipelekeni kwa baba yangu, yartadda basira, macho yake yatarudi. Basi alipoiona kanzu ya Nabii Yusuf, macho yake yakarudi pale pale. Wasara basaruhu muniran, na macho yake yakawa yanatoa nuru. Fakadhalika almudhnibu, ndiyo hivyo hivyo mfanyaji wa makosa, idha shamma rawaiha Ramadana, anapoanza kunusa zile pepo manana za mwezi wa Ramadhani, wajalasa fihi, na akakaa kitako ndani ya mwezi huo, ma'al mudhakkirina, pamoja na watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, wa qurra'il Qur'ani, na akakaa pamoja na watu wenye kuisoma Qur'ani al-Karim, wa sahabahum, na akaambatana nao bishati lislami, kwa mashati ya Uislamu yote kabisa, wal imani, na imani kwamba yeye ni Muislamu na pia vile vile ni mu'min. Wataraka alghibata, na akaacha kukaa vikao pembeni, kukaa maskani, akaacha jambo la kusengenya, walbuhtana, na akaacha jambo la uongo, hasa katika mwezi huu. Yasiru, wakati huu anakuwa mtu huyo insha Allahu anabadilika, anakuwa vingine, akipenda Mwenyezi Mungu anakuwa nani? Anakuwa maghafuran lahu, anasamehewa na Mwenyezi Mungu, baada an kana asiyan, baada ya kuwa yeye alikuwa ni asi, alikuwa ni mkorofi. Lakini tizama ulipoanza kuingia mwezi wa Ramadhani, jinsi ya watu walivyobadilika ghafla. Hata ukipita magarini zinatolewa zile nyimbo za kibid'a zinatolewa, lakini hasa zile nyimbo sarah watu kidogo wamesita. Magari baadhi yake kimya, na hata ukipita katika majumba basi yako kimya kabisa. Linalozungumzwa mule ni tamko la Mwenyezi Mungu, linalosoma mle ni Qur'ani al-Karim, maneno ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naam, yasiru insha Allahu, kwa namna hiyo akabadilika mtu akawa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu maghfuran lahu, amesamehewa baada an kana asiyan, baada ya kwamba yeye alikuwa ni mkosefu wa adabu, anamkera Mola wake sana. Wa qariban, isitoshe akajisogeza karibu mja huyo, baada an kana qasiyan, baada ya kuwa alikuwa ni mkavu, alikuwa ni msusuwavu wa moyo, alikuwa ni mgumu, hajisogezi kabisa kabisa kwa Mola wake, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamsukuma. Walipopata harufu tu, upepo tu wa mwezi wa Ramadhani, hali yote ya dunia imebadilika. Amekuwa karibu, amejisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu kutuzungusha kote kwenye Qur'ani. Ukiangalia lengo lake, la'allakum tattaqun. Kwa nini atuambie la'allakum tattaqun? Naam, kwa sababu kunapopatikana takwa kunapatikana al'alaqatu baina al'abdi wa rabbih, mafungamano kila wakati kati ya mja na Mola wake. Kumbe hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka tusimsahau. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao wamemdharau Mwenyezi Mungu na wao Mwenyezi Mungu akatupilia mbali akawadharau, akaona ni kama takataka tu za kutupa jani. Basi wa qariban, na mja huyo akawa karibu, baada kana qasiyan, baada ya kuwa alikuwa yuko mbali kabisa. Yandhuru, sasa imefika wakati hata Kumi la mwanzo halijamalizika bado, imefika wakati mja huyo anaangalia biqalbihi, anatazama sasa, si kwa macho yake tena yanaonekanika, anaangalia biqalbihi, kwa moyo wake, baada alama, baada ya kufufua. Fa innaha la ta'mal absaru, na wala usiokadhania kwamba wanaopofua ni macho yanaonekanika, hapana. Fa innaha la ta'mal absaru, hakika anaopofua siyo macho haya, innama ta'mal qulubu allati fi sudur, unaopofua ni moyo ambao umo ndani ya kifua chako mja. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, unaopofua kwa hakika ni moyo ambao umo ndani ya kiwiliwili chako, kwenye kifua chako. Anaweza mtu akawa haoni kwa macho haya kichwani, lakini ndani ya moyo wake anaona kila kitu kabisa. Mwenyezi Mungu amempa chombo maalum. Basi mja anafika wakati yandhuru biqalbihi, anaangalia sasa kwa moyo wake, baada alama, baada ya kupofua, lipi alilonielekeza Mola wangu, lipi alilonikataza Mola wangu. Yani anatupa macho kwa moyo wake, sio macho yake haya. Wayasadu biqurbihi, na anakuwa mwema kwa kule kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, baada shaqa, baada ya kuwa alikuwa ni muovu. Watizameni vijana, hata kama baadhi yao wamekata mapanki, lakini wanaingia msikitini hivyo. Na kwa muda huu, kwa kipindi hichi, akifanya kosa mwenzake anamwambia Ramadhani hiyo. Wayasadu, anakuwa mema mtu biqurbihi, kwa kule kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, baada shaqa, baada ya kuwa muovu kabisa. Wayuqabilu birahmati, na anakabiliana sasa kupata huruma za Mwenyezi Mungu, baada sakhti, baada ya kuwa alikuwa Mwenyezi Mungu ashamkasirikia pale alipo, lakini birahmatihi, akamjaalia mja wake akazikurubia rehma hizo. Ightanimu hadhihi alfadila, basi enyi ndugu Waislamu, kabla bado hatujamaliza subject hii, na insha Allahu darsa itakayokuja tutaangalia kaifa naishu, vipi sisi tutaishi fi shahri Ramadana, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani insha Allahu subhanahu. Basi chukueni fursa hii, jivunieni faida fi hadhihi alayami alqalila, ndani ya masiku haya yaliyo machache. Taaqabakum ni'matu aljazila, neema mbalimbali zilizokuwa nyingi zimekuwa mateni kwa mzo, kwa wingi sana, hazina pa kukaa. Wadarajatu aljalila, na daraja zilizokuwa nzuri sana. Waljannatu almardhiya, na kupata pepo iliyokuwa imeridhiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini tujue katika faida hizo, la yunalu, hazipatikani hivi hivi, illa bilwaqari, isipokuwa kwa kufanya utulivu, lihadha shahr, na kuheshimu mwezi huu. Ukikosa kuheshimu hizi shaair Allahi, mambo aliyozungumza Mwenyezi Mungu aliyoweka kuwa ni alama za dalili za kuwepo kwake, na kutuletea vitu kama hivi, kama siku ya Ijumaa, siku za Idi zile, siku za Ramadhani, Mwenyezi Mungu kutuletea misimu kama hii, kwa yule ambaye ataona chochote lolote, hakutukuza kabisa, hakuona kwamba haya ni mambo Mwenyezi Mungu ameandaa special kwa ajili ya kupata kheri, mimi nisende nikaangamia mbele yake, basi Mwenyezi Mungu anamuondolea kabisa baraka, anatoka katika mwezi huu hana lolote alilolipata, illa aljuu walatshu, labda ni njaa na kiu na mateso aliyoyapata mchana kutwa. Tunachotakiwa tutukuze bilwaqari, tutukuze mwezi huu bilwaqari lihadha shahr, tutukuze mwezi huu. Ahlu sabti, wale watu wa sabti katika Bani Israila, wale waloambiwa nyinyi msende kuvua siku ya Jumamosi, wakaona chochote lolote jambo hilo waende. Falamma atau amma nuhu anhu, walipoenda kinyume hawakujua kwamba hii amri imetoka kwa nani, walipoonyesha dharau.
Qulna lahum kunu qiradatan khasiina, Mwenyezi Mungu akawaambia pale pale, kuweni manyani tena ni madhalili kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Waliacha kabisa kutukuza zile sha'air Allah. Dhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza mambo kama haya, hiyo ni dalili ya kwamba kuna ucha Mungu katika moyo wake. Na akikosa mtu kutukuza mambo kama haya, Mwenyezi Mungu anamtekuzia mambo yake, anamharibia mambo yake. Kwa hivyo mambo ya mwezi huu hutoweza kuyapata illa bilwaqari, isipokuwa kwa kuutukuza na kuheshimu lihadha shahr, mwezi huu. Waman lam yuwaqirhu, angalieni maneno ya Katari, na kwa yoyote ambaye hakuutukuza na kuuheshimu mwezi huu, kuona kwamba ni kitu chenye thamani sana, kana masiruhu ila nnari, mashuku yake ni wapi? Mashuku yake yanakwenda motoni. Insha Allahu tutafika hapa kwa sababu muda umekusha kwenda sana. Tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ibn Adam, ewe mwanadamu, tukiwa tunamaliza subject hii, tazawad min hayatika fa innaka la tadri. Chukua hii nafasi hii uliopata, Mwenyezi Mungu alikubakitisha ukakaa leo katika nafasi hii. Hii zawadi hujajua kuwa utaukesho utaamka mzima, hujui una habari. Wa kam min sahihin, kwani kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, mmeswali naye mtu pamoja hivyo, lakini kufika nyumbani mnaletewa habari, yule mwenzetu kapinduka ghafla moja, hatunaye tena. Hayo yanatokezea, na hata juzi yamekusha kutokezea. Ameenda kununua mtu pempas kwa ajili ya watoto wake, kufika nyumbani ameagana na wenzake swala ya Isha, basi tutaonana insha Allahu ghadan, tutaonana kesho. Swala ya Isha ameenda kuchukua pempas, baadaye anafika nazo nyumbani pale pale ameporomoka, ni kwamba roho hamna tena. Hivyo ndivyo watu wanapokwenda akhera. Kwa hivyo na wewe nafasi hii, pumzi zinatweta, hujui idha janna alaika allailu, leo hii usiku utakapokuingilia, hal taishu ila alfajiri, je, utaweza kufika wewe mpaka alfajiri? Unao itikadi hiyo? Wa kam min fatan, kuna wangapi katika watoto wadogo, amsa, amefikwa na jioni, anatembea na wenzake mbio, wa asbaha dahikan, na kamka asubuhi kafurahi kabisa, anatembea mbio na wenzake. Waqad nusijat akfanuhu, na imekushafumwa sanda yake na malaika, wa huwa la yadri, mwenyewe hana habari, inasubiriwa time tu ifike. Wa kam min sigharin, wangapi katika vijana waliokuwa bichi miaka 25 ashaweka foundation, yurtaja tulu umrihim, na wazazi wakiutupilia macho foundation ya mtoto wao, au wakimwona kwamba huyu yuko university, yurtaja tulu umrihi, wazazi wanaweka matumaini, karibu huyu ataweza kutusaidia pesa zetu tuliopoteza hizi, tumekula hasara sana kwa ajili ya kumsomesha mtoto wetu, lakini alhamdulillah ashaingia katika university na sasa hivi yuko kwenye mtihani wa mwisho. Watu wanaweka matarajio. Waqad udkhilat ajsaduhum, na vimetumbukiza viwiliwili vyao dhulmatal qabri, kwenye viza vya kaburi. Wazazi maskini hawakufaidi matunda ya watoto wao, wameondokea watoto wao bichi wa bichi kabisa. Hilo ni nobe. Wa kam min arusin, wangapi katika mabibi harusi, zayanuha lizaujiha, walowapamba watu kwa ajili ya waume zao. Usiku wa fahari, usiku wa furaha, mama kapata bwana, kasema haolewi, mbona kaolewa? Waqad qubidat arwahuhum, matokeo yake zimekamata roho zao lailatal qadri, ule ule usiku wa fungaki, usiku wa kuingia nyumbani. Wanamka asubuhi, watu wanashona sanda yake, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa. Zawadi hii Pumzi hizi ulizokuwa nazo ni rasilimali yako, chukua matunda haya. Hujui ima ni mimi au ni wewe kuwatafika kesho sisi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.